Harmonize azamisha uchafuni. Ndio story iliyokuwepo sasa hivi.
Harmonize
amechomoa switch uchafuni au socket. Mpaka sasa hivi umeme hamna kule. Ainama twende Mbagala, ainama Burna Boy anatia msauti, afu Burna Boy kwa Mnyamwezi kutakataka taa nyingi, ipo sehemu fulani hivi kama chumbani hivi, kuna watu wazuri nini, anafanya mambo yake, au sio bana? Bana alikuwa hataki mle ndani, labda niwasanue hii kitu kama mlikuwa mjui. Bana alikuwa hataki collab na Mwambino mle ndani. Davido anataka collab na Harmonize, wewe unajua? Ndio mwanamuziki ambaye yeye ameona anaweza kapiga naye collab Tanzania ni Harmonize.
Davido huyo.
Kitu kama hicho nadhani katikati hapa au mwisho wa mwaka. Kama mkusikia bana nyimbo bora ya mwaka, msanii tena wa kiume wa mwaka. Sasa sijui mtasema msanii wa kiume wa miaka juu ya miaka, kwa sababu makolabo yatakuwa mengi. Burna Boy, wewe mchukue Burna Boy sasa hivi piga naye collab. Wewe? Ha! Bana. Oh, unaumwa nini? Oh, unaumwa nini?
Kwa hiyo haitatokea Diamond kufanya kazi na Burna Boy tena.
Utu. Sasa kwanza lini tena? Umri wenyewe umeshaenda, muziki wenyewe umeshaenda. Unasubiri ufanye collab na watu kama wale tena? Ushapepea. Baba, umri umeshaenda, muziki mwenyewe kauzamisha, machawa ndo wana trend sasa hivi. Biashara imeisha. Biashara imeisha.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Ni muda mrefu sasa tangu Harmonize aweke wazi ama atangaze kwamba kuna kolabo inakuja kati yake yeye Harmonize na Burna Boy. Unadhani kwa nini kolabo aliyotangaza Harmonize na Burna Boy mpaka sasa kolabo hiyo haijatoka? Ni nini labda kinakwamisha kolabo ya Harmonize na Burna Boy mpaka sasa? Muda unaenda kolabo haionekani.
Harmonize mwenyewe bado anaona muda hujafika.
Iko wapi sasa? Mashabiki wamesha miss muda mrefu sasa.
Iko store. Iko store, ikae wapi?
Kolabo ya Harmonize na Burna Boy iko store.
Nyimbo zinakaa store. Nyimbo zinakaa kwenye simu, uibe simu yangu au uibe flash kama ya Slay yale. Mwisho siku amempoteza kwenye muziki. Nyimbo tukitoa store, flash ukichukua, simu ukichukua, vitu viko ndani. Na muziki babu, muziki ni kama biashara. Unavyouza nyanya au mchele, sawa? Inategemea na muda wa muziki. Sawa? Harmonize anacheza na dira na muda na time za muziki. Hakurupuki tu kwa sababu mafans wanataka nini, you know what I'm saying?
Lakini alitangaza.
Of course. Wewe umesikia?
Na collab inakuja na Burna Boy.
Sasa wewe umeisikia? Haujaisikia. Umeisikia single again na imevunja rekodi. Kama angetoa Burna Boy na yeye, maana kama isingevunja rekodi. Wewe vipi babu? Anaangalia tunaanza wapi, tunapitia wapi, KO tunamalizia wapi, namba kati. Kwa hiyo collab zipo nyingi ndani. I said collab ziko nyingi, mtaumiza kichwa nyie. Collab ziko nyingi sana. Na collab zingine ziko nyingi, ziko oya, ziko kuna mtu kule kule, kuna collab moja.
Wapi huko?
Wewe. Usitaki wafukuzane kazi huko.
Mashabiki Mashabiki wanasema kwamba Harmonize ni muongo.
Time.
Collab haiji mpaka leo.
Mashabiki gani? Sima. Mashabiki wa Konde Gang wote hawaongei hivyo, wewe ndio muongo. Mashabiki wa Konde Gang wote tuko alright. Hatuna mbambamba, tukienda mstari huu tunaenda mstari huu, tukienda huku tunaenda huku. Yaani kama tunacheza kwaito hivi. Tinti tindeli tinti tunaenda huku. Tinti tindeli tinti, hamna mtu kubaki. Wewe ndio muongo. Labda mashabiki wa wachafu ndio waongee hivyo. Lakini kabla hawajaongea sisi waongo, wao huko. Bunda lao limeshazama. Unajua meli ya MV Bukoba? Mua azamisha meli, eh? Si ndio? Ile story ilikuwa Mua azamisha meli. Harmonize azamisha uchafuni. Ndio story iliyokuwepo sasa hivi.
Harmonize
amechomoa switch uchafuni au socket. Mpaka sasa hivi umeme hamna kule. Speaker zina yaani hazidundi vizuri. Mpaka arudi kule wachomekee ndo mambo ndio sawa. Na wenyewe wanaelewa. Kushna hiyo. Ipo Konde Gang na pana ulinzi wa kutosha vibaya mno. Alafu yule mwamba akiondoka pale mle ndani mnakuwa na ulinzi. Kuanzia nje mpaka ndani mpaka swim inalindwa ndugu yangu. Kuna watu kibao, mablaki mablaki mablaki, sijui wametoka wapi, sijui wa Somali wale. Sitaki hata kujua mimi. Atajua mwenyewe, twende baba.
Okay.
Ila si fuse inalindwa hapa na mabouncer. Na socket.
Unadhani kwa nini mwanamuziki Burna Boy hajawahi kufanya collabo na mwanamuziki yoyote zaidi ya Harmonize hapa Tanzania? Unafahamu hii, unafahamu eh?
Hata hivyo alivyofanya collab na Mwambino bana alikasirika. Alimwambia toa huyu. Akamwambia sasa mimi ndo bosi wangu nitafanyaje sasa?
Ile collabo ya
Kulikuwa na mvutano mule, bana alikuwa hataki.
Kwenye ile ngoma hii inaitwaje?
Si ndio hiyo nini nyimbo inaitwaje Kainama?
Inama ile.
Ainama twende Mbagala, ainama. Burna Boy anatia msauti afu Burna Boy kwa Mnyamwezi kutakataka taa nyingi, ipo sehemu fulani hivi kama chumbani hivi kuna watu wazuri nini anafanya mambo yake, au sio bana? Bana alikuwa hataki mle ndani. Labda niwasanue hii kitu kama mlikuwa mjui. Bana alikuwa hataki collab na Mwambino mle ndani. Sawa? Na mpaka mtoto anamshirikisha Burna Boy na kila kitu, Bana alikuwa juu kama Mwambino atakuwa. Bana alipofika zake town aliposikiza mtu, wewe babu vipi? Wewe si mkwambia akamwambia, babu huyu ndo bosi wangu. Sasa nitafanyaje? Nikikataa hapa mimi sina kazi, utanichukua jamangu. Na bana kipindi kile jitafuta mchukue mpeleke wapi? Akamwambia yeye baki kwanza hapa hapa. Tujitafute, tukipata mahela tutasajiliana, au sio bana? Ikabidi tu aingize sauti na kila kitu nini fresh, maisha yakaendelea. Lakini bana alikuwa hataki kabisa kwa kitu. Kwa hiyo usifikirie wewe tena sio bana, wa Nigeria hawataki kabisa kufanya kazi na hii. Hawataki kabisa. Hawataki hata kusikia. Davido anataka collab na Harmonize, wewe unajua? Ndio mwanamuziki ambaye yeye ameona anaweza kapiga naye collab Tanzania ni Harmonize.
Davido huyo.
Kitu kama hicho nadhani katikati hapa au mwisho wa mwaka. Kama mkusikia bana nyimbo bora ya mwaka, msanii tena wa kiume wa mwaka. Sasa sijui mtasema msanii wa kiume wa miaka juu ya miaka kwa sababu makolabo yatakuwa mengi. Kwa hiyo mtaka kolabo moja na 2025, kolabo moja na 2026, kolabo moja na 2027. Lakini mwisho wa siku lazima tuzingatie muziki wetu, wasanii wetu wanatakiwa wajibrandi, wafike mbali, waimbe nyimbo zinazoeleweka, wapige makolabo ya watu wanaoeleweka, sio kolabo na Baba Levo. Hivyo yani. Kwa hiyo mwisho wa siku tunadhalilishana mjini hapa. Yaani mimi ndo nakaa nasikiza, yaani mimi ndo nakaa namsikiza kabisa Mwambie na Baba Levo. Ah, sio kweli. Wewe unaona umenisikilizisha pale. Mimi nimeona upuuzi, nimepita kwenye page. Siwezi kuangalia mimi ujinga, hata kulike sija like. Nikaona ujinga huo.
Kwa hiyo hujalike pale.
Ah, Mwambie mimi kanidhalilisha bana. Mimi Mwambie unajua namuelewaga unajua. Sasa anafeli wapi?
Kwa hiyo Burna Boy aliishia kufanya kazi na Harmonize peke yake. Hakuna msanii mwingine kutoka Tanzania akafanya
Hataki kabisa na hataki kabisa. Wasanii wa Nigeria tu, sio bana tu. Hawataki kufanya kazi na wa TZ. Wasanii wa Nigeria wakifanya kazi na msanii wa TZ, wasanii wengine wananuna. Pua kama yangu. Wanakasirika, wanaongea. Na wewe usifanye mipango ukapiga collab. Davido kapiga collab na yule dem tu hapa. Nchi mzima imekasirika. Ametoka huko, amepotea. Baada ya kupiga nyimbo za kawaida kawaida, aenda kupiga nyimbo na Davido. Wewe una akili kweli wewe? Apige nyimbo za kawaida apata mjua nani? Lulu kapotea, kaja yeye ngo amemkamata Davido. Nyinyi mmekaa Davido amejamkamata. Yeye kamkamata anavyojua yeye, amemkamatia wapi mtajua nyie.
Ni Dayna Nyange.
Dayna Nyange yule. Sasa alikaa kwenye game kimya yule. Alipokuja kufumuka tu amefumuka goma na Davido. Sasa ile goma na Davido tunapigwa mpaka sasa hivi MB nini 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 sijui nini huko nini nini huko.
MTV
Angeimba na mabantu, angeenda wapi? Sisi tungefika hapa hapa.
Unadhani unyama wa Harmonize na unyama wa Burna Boy, wewe unauonaje kwa mtazamo wako?
Mimi sitaka kuongea sana. Kwa sababu tatizo wale wote wanajua kuimba.
Harmonize na Burna Boy.
Ah, unaweza najua kuandika. Bana sijui tunaandika mawinguni, sijui tunaandika wapi. Jamaa likitoa ngoma tunakuwa sio hiti, tunakuwa tendi mwaka, yani dunia mzima tunakuwa tendi hiyo nyimbo. Sasa binadamu. Kwa hiyo wale baba wale watu wakikutana Makonde na Janti. Ah. Mimi na mimi kama smart pamoja na line.
Kwa hiyo haitatokea Diamond kufanya kazi na Burna Boy tena.
Utu. Sasa kwanza lini tena? Umri wenyewe umeshaenda, muziki wenyewe umeshaenda. Unasubiri ufanye collab na watu kama wale tena? Ushapepea. Lema. Wewe unafikiri Lema anaweza kapiga na collab sasa hivi tena? Lema unamkamatia hapa? Baba, umri umeshaenda, muziki mwenyewe kauzamisha, machawa ndio wana trend sasa hivi. Biashara imeisha.
Hamna issue tena.
Burna Boy, wewe mchukue Burna Boy sasa hivi piga naye collab. Wewe? Ha? Bana. Oh, unaumwa nini? Burna Boy anakataa collab na Wamarekani. Anakwambia niko busy.
Sasa mimi si Mwambino.
Mwambino? Atamuuliza Mwambino maana yake nini? Pita huko kama Dulla Makabila, pita huko. Au sio bana? Biashara imeisha. Yaani kwanza ukiniambia maswala huyu mtu kupiga collab na Nigeria, hiyo biashara imeisha. Nimekuambia hivi, wa Nigeria hawataki kupiga collab na nani kama hii. Hawataki. Hawataki.
Mr Flavour yuko wapi? Eti Mr Flavour waambie vyombo vya habari Nigeria, jamani pigeni ngoma za Mwambino. Watu wameshakataa. Chukua hii tupa kwenye dustbin, kwa maisha mengine yanaendelea. Wewe kama unaweza nenda kapiga wewe basi studio. Ona mtu kama Davido legend wa kule, unafikiri utaheshimika kule? Unaona bwana Harmonize anavyotata shobo wa Nigeria maana nini maana nini? Msanii unatakiwa uwe na akili kama vile. Huyo nani kaja hapa mara yuko polisi Harmonize kaenda pa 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 chwa chwa chwa. Ndio vile. Sasa subiri show yake ya kwanza Nigeria hapo. Mtasema hii dunia wapi? Alafu nendeni nyinyi Nigeria. Msanii gani wa kibongo bongo ameenda kupiga show Nigeria? Hebu niambie, toka upate akili.
Jamani, comment hapo chini mtaje.
Yaani mtu akasema bana, mimi nina tour yangu, nina show yangu Nigeria, sehemu fulani. Na ukaenda kukimbiza kule. Ukaondoka na kijiji.
Hivi Diamond hajawahi kwenda kupiga show Nigeria?
Diamond unamjua, mimi namjua Mwambino bana. Msanii gani wa kibongo bongo ambaye ameenda kukusanya kijiji Nigeria? Nikuulize wewe, wewe si mwandishi? Sina fuatilia muziki babu. Ghana, Kameruni, wataenda Kongo hapo, Kenya hapo, Burundi hapo, ndio Watanzania kwa kibao hapo natafuta tafuta hela zao za nini, wataenda hapo. So Nigeria mchezo. Yaani baada boy amke ukaja kuangalia wewe unakatakata viuno. Kwa shangaa jamani, kachukueni kiuno hii jamani, mkamateni yule watu. Jamani ndo anacheza yule.
Unasema bana wewe kafaje?
Yaani bana boy aje kuangalia watu wanakata viuno kama feni. Tujifundishe mambo tofauti tofauti ugaibuni, tujifundishe jinsi gani hata show wanavyopiga wenzetu, waangalie wanavyopiga show, ubunifu wao, maanzilishi yao, hadi nguo zao wanazovaa, maskini ya Mungu. Sisi tuko nyuma, tuko nyuma sana.
Yaani mwanamuziki lazima ujiweke kinyamwezi.
Kwani Burna Boy Marekani? Si Afrika yule. Lakini akaenda kupiga show Paris, mzungu mwenyewe anajua kabisa huyu Mnyamwezi huyu. Huyu Black America huyu. Kumbe wapi? Mtu Nigeria, jinsi gani anavyojibrand. Ya kuanzia mavazi, show, viatu, macheni. Sio kila siku unavaa macheni. Sometimes zinaumiza shingo. Sometimes unavaa makacha ya Harmonize, sometimes unavaa makacha kimakonde. Nini zile, unajua zile. Hivyo muziki unaenda, unatangaza kidogo hata asili asili zetu. Unajua bana?
Neno moja kwa mwanamuziki Harmonize na Burna Boy. Karibu. Malizia malizia. Neno moja kwa Harmonize na Burna Boy.
Bana, mimi naomba dua collab moja hii ambayo wameshaipiga kazi itoke, mwisho wa siku itoboe, Harmonize aendelee kupiga mahela kama anavyopiga mahela sasa hivi. Hawa watu wengine hawa wa Jangwani tumesha nawa, tumwachieni nyinyi, watu tumeshachoka kusupport.
Jangwani.
Si tushachoka. Wewe unapiga vipi collab na Baba Levo bana? Si uzalilishaji wa hali ya hewa, tena tutaandamana tena. Tutaambia wanangu twendeni tena. Haiwezekani.
E bwana, unyama unyamani, huyo ni meneja Dingano. Meneja Dingano ameshamaliza kabisa, katema madini yote. Unafahamu kabisa meneja Dingano yeye ni kufyatua tu, linalowezekana muda huo linafyatuka tu. Tukaona hapa tumalize mchezo. Maneno aliyezungumza bila shaka yanatosha, na mtazamaji umeenjoy kabisa mahojiano haya na meneja Dingano ndani ya channel yako pendwa kabisa ya PTV Tanzania. Wassalamu alaikum.
Unafuatilia PTV Tanzania